Nimechoka mimi, mtoto anaumwa, hela kununua dawa iko wapi? Niache hizo vitu nimechoka. Hii mia ndio kununulia mtoto dawa. Nimechoka.
Wewe watu wanahangaika na maisha.
Nimechoka.
Njoo huku, njoo huku.
Nini? Tulia kwanza hapa dadangu, tulia kwanza hapa. Shida nini?
Wewe ni nini? Hela hizi tunazitafuta kwa shida.
Shida nini?
Wewe vipi wewe?
Nazitafuta kwa shida, mia ndio tanunulia mtoto dawa.
Eh, si niko nahangaika, mimi niko nahangaika.
Tulia, nimeshachoka mimi, niache hiyo vitu, nimechoka.
Hapana, huwezi kwenda kwenu hivi kwa sababu maisha inazorota.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media, karibu siku nyingine, tupo location hapo, tunakuja kushuhudia mwanadada Juliet. Ni mwanadada ambaye ana kipaji, anaimba, hana mpinzani hapa nyumbani. Na leo ipo location, tunakuja kuongea naye kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na wimbo wake ambao una trend mtandaoni, na yupo location anakuja kuandaa video yake. Nyimbo inaitwa Usichoke Kusubiri. Ukiingia tu kwenye Julie TZ, Julie TZ ukiandika pale utapata wimbo Usichoke Kusubiri na zingine ambazo shatia nyingi sana, utapata ujumbe mkubwa sana, nyimbo ya gospel ambayo inakuwa inafundisha. Bwana, leo nimeona location akiwa na Laurent, niamua niongee naye moja mbili tatu, kwanza kuhusiana na ndoa yake, pia tuongelee location ya dada Juliet Z, afu tujue mengine zaidi ambayo alikuwa anajificha kwake. Bwana, baki hapo hapo. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G. Bwana, choo zetu Laurent, vipi hali?
Ah, safi sana, mzima kabisa.
Mzima? Leo nakuona upo location unaandaa nyimbo hii hapo Usichoke Kusubiri. Vipi wewe kama nani?
Mimi kama mtu ambaye nimeambiliwa nisichoke.
Ndio umecheza hii. Lakini nimeona kwenye video hii hapa kuna ishara fulani hivi ambayo umeonyesha ndani kuwa wewe mwanamke anakukimbia. Vipi kwenye maisha yako yanakuwa anakukuta hivyo wanawake kukimbia?
Maisha ya wanawake kukimbia ni wanataka sisi tu tunaenda kuogota tu, wakati sisi tunahangaika.
Na shemeji tumuone nyumbani. Tuliona tangaza ndoa kweli, lakini tumuone shemeji. Au dada amekutungia nyimbo hii?
Amenitungia hii wimbo kwa sababu mwanamke ameshanikimbia kwa sababu ya kuhangaika hangaika, lakini sichoki.
Hauchoki? Utaoa tena?
Nitamwoa yeye ule ule ambaye alinikimbia, nitaoa naye.
Yule yule aliyokimbia. Bwana, hii nyimbo inaitwaje kwanza? Tunataka tusikie kipande kimoja ambacho utakachoimba ndani ya wimbo hii ambao wewe kimekugusa sana. Unasema umekuimbia wewe.
Hii imeimba usichoke.
Kusubiri.
Kusubiri.
Sehemu gani ambayo imekugusa wewe kama actor ambaye umeact kwenye wimbo huu?
Palipo nigusa ni pale usichoke na kusubiri.
Sawa, turudi kwako, tutakuja kuimba pamoja na mwanamuziki tuweze kusikia verse ambayo ilisema usichoke kusubiri.
Sawa.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Julie TZ.
Yeah.
Ni mara ya kwanza kuongea na wewe, lakini sio mara ya kwanza kukuona kwa sababu nilikuona ukiwa kwenye gospel gani ile kundi?
Surprise.
Surprise Music, ulikuwa ukifanya kazi, lakini tunakuona ushakuwa peke yako. Hebu tuambie siri ya mafanikio ni ipi zaidi?
Mi kwenye surprise kule ni kundi. Ya, na kwenye surprise mtu mwenyewe anaweza akaona ni vema kutoka kwenye surprise ili aweze kuanzisha mambo yake mwenyewe, ila sio kwamba nimetoka kwenye kundi. Ya, ile ni kundi yangu na bado nipo kwenye ile kundi.
Surprise Music kama Surprise, mkataba unakaaje? Mtu akikuwa anaruhusiwa kutoka pasina tatizo yote ile, au kunakuwa kuna kipengele fulani takiwa ulipie ili uweze kutoka? Sababu tumezoea kundi za Wasafi, mtu akitoka kuna mkataba anatakiwa ilipiwe milioni 10, milioni 20. Sijui nyie mmekaaje Surprise Music?
Surprise, kwenye surprise mkataba ni hiari yako, mtu ukipenda kutoka unatoka. Hakuna shida.
Labda kitu gani ambacho kimekushawishi na kuona unaweza mwenyewe ili utoke na ufanye kazi zako kibinafsi?
Yeah, cha kwanza mimi niliona naweza. Naweza afu nimepata meneja ambaye atakanisimamia, hicho ndio kimenipa nguvu zaidi ya mimi kujiona kwamba naweza.
Labda kabla tujaenda mbali sana, kwa sababu meneja wengi wa hapa nyumbani wanakuwa wanakuja kutoa sapoti, mwisho wa siku wanamwacha mtu kwenye matafu anarudi. Na leo hii ushakuwa na kundi yako naimba kivyako vyako, akaja akatokea management akakuacha, kwa sababu Marekani wana vitu vingi sana, anaweza kuja kuacha baadaye ukajutia surprise, hautaumia zaidi?
Mimi nitaumia, lakini najiamini kwanza.
Unajiamini?
Najua hata nikimkosa huyo meneja akiondoka, najua Mungu atasaidia nitampata mwingine. Tuliambiwa tusichoke kusubiri. Kwa hiyo kama tusichoke kusubiri, wakati mwingine inabidi tufanyeje?
Tu focus tu kitu yeah, tu focus.
Yeah, tufocus. Focus ili tuweze kufikia malengo. Kwa tutochoka kusubiri, meneja akienda, Mungu akisaidia hapo mbeleni naweza nikampata mwingine, maana ni kipaji changu na jamii. Kama watu wanasupport kazi yangu na wanaielewa, nitapata meneja mwingine.
Sawa, ni kipaji chako. Labda tusikie ladha fulani ambayo muziki ambao ulikuwa unakuja kufuatilia. Tunataka tupige verse kwanza mwanzo mwisho tuweze kusikia na Laurent akiwepo verse yote ya kwanza na ya pili.
Baba we, mama we, kaka we, dada we, yawezekana kwako shida zikwaji. Aha, yawezekana magonjwa umeandama nyumba yako, umeombaomba sana, umelialia sana we, imefika hatua umeanza kumkufuru Mungu, umeshindwa kujua ni kipindi tu kitapita, umeshindwa kujua ni vya muda tu vitakwisha. Kumbuka Mungu hawai wala achele, ikifika siku yako utashangaa we.
Asante, asante, share kwanza hapo. Baada ya hapo unaingia kitikio kinaibwaje hapo?
Usichoke kusubiri wakati wako acha, usichoke kusubiri
Choke kusubiri.
Acha malizia hapo.
wakati wako
Malizia, malizia hapo.
Usichoke kusubiri.
Wakati wako waja.
Usichoke na kusubiri, wakati wako waja. Sasa unajua vitu hivi ni vitu ambavyo vinaingia mpaka na kipaji kweli.
Vitu hivyo
Usisubiri kuchoka.
Usichoke kusubiri au usisubiri.
Usichoke kusubiri. Usichoki. Wewe unatakiwa wewe unaendelea, maana ukisubiri utachoka, lakini yaani uwe mkakamavu kabisa.
Sawa.
Uwe mkakamavu.
Asante. Nyimbo hii hapa kuitunga wewe, kitu gani ambacho kilikugusa au ni maisha ambayo unaishi wewe mpaka ukaamua kuimba nyimbo bwana hii?
Moja kwanza niseme maisha ambayo naishi mimi, hayo mambo yanatokea zaidi sana.
Ushawahi kuolewa?
Sijawahi kuolewa.
Kwa sababu kuna watu ambao wamehusia hapa, kaka, dada, Laurent na mke wake, kawaambia waache kugombana, mtu hata kama anaumwa atakuja kupona, mambo mengi sana. Hebu tuambie haya mambo unajuaje wakati wao hujawahi kuolewa?
Hayo mambo niliona tu nifanye hivyo kwa sababu mambo watu wengi hayo mambo yanawakuta. Ya, na nasimuliwa zaidi sana, japokuwa sijaolewa lakini yapo.
Yapo. Bana, hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G, ushamsikia Julie TZ. Kama hujampata zaidi na hujasikia maladha ya muziki wake, fanya kusabu kwenye Julie TZ. Julie TZ utapata ngoma kali ambayo inaitwa Usichoke Kusubiri, pia na kuna nyingine Narudi Tena, ni ngoma ambayo ashaachia kwenye chaneli yake mpaka sasa hivi zinafanya vizuri YouTube. Bwana, fanya kusabu kulike kwenye channel hiyo uweze kupata maladha na video hivi soon inaweza ikaachiwa. Hebu tuambie, baada ya hii video ambayo unakuja kuachia, kuna video nyingine au kuna audio nyingine ambayo ushaandaa?
Mambo ni mazuri na baada ya nyimbo kuna wimbo mwingine ambao umeongea hapo, sijui nimerudi tena. Na wenyewe uko kwenye mchakato pia unasubiri video. Watu wasubiri tu mambo mazuri.
Kwa kula hataki haraka. Haya bana, asante kwa muda wako. Tulikuwa na Julie TZ na kwenda.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.